Kwa majina naitwa Mwanaisha Luhaga, ni afisa habari wa shamba la miti Sao Hill. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia shamba la miti Sao Hill tumepokea vitendea kazi vipya kabisa ikiwemo gari aina ya Homan Truck, Lorry Truck lenye uwezo wa CC 9300 ambalo litaenda basi kutumika katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya shamba ikiwemo ubebaji wa miche hasa wakati huu wa upandaji na shughuli nyingine mbalimbali za shamba. Pia tumeweza kupokea vifaa mbalimbali ambavyo vitaenda kutumika kwa ajili ya kuchakatia asali katika kiwanda chetu kidogo, ili basi ni kuweza kuongeza kasi ya uzalishaji wa asali ijulikanao kwa jina la Sao Hill Honey, ambayo ni asali bora kabisa na yenye viwango vya hali ya juu. Pia tunaishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia mtendaji wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Profesa Dos Santos Silayo kwa kuona umuhimu wa kutoa vitendea kazi hivi kwa wakati muwafaka kabisa, hasa katika kipindi hiki cha upandaji mkubwa wa miti na uendelezaji wa kiwanda kidogo cha kuchakatia asali katika shamba la miti Sao Hill.
Tumefanikiwa kupokea vifaa ambavyo vitaboresha mfumo mzima wa uchakataji wa asali kwenye chumba chetu cha kuchakatia asali shamba la miti Sao Hill. Kwa kuanzia, kuna mtambo tumeupokea ambao unaitwa Honey Sump. Honey Sump maana yake ni kwamba ni kifaa ambacho kitarahisisha uchujaji wa asali kutoka kwenye mashine kwenda kwenye kifaa hichi. Kwa hiyo utaona ni kifaa ambacho kina machujio takriban manne na ni kifaa ambacho kinaunganishwa kwenye umeme kwa nia ya kuyeyusha asali iweze kupita kwenye machujio vizuri. Kwa hiyo utaona ina machujio la kwanza, la pili, la tatu na la nne, ambayo baada ya asali kupita kwenye machujio haya itaweza kuvutwa na pampu. Tutaona kifaa kingine ambacho tumekipokea cha pili ambacho kinaitwa honey pump. Hii inasaidia kuvuta asali ambayo tayari imeshachujwa kwenye machujio manne, ambayo itaivuta kutoka kwenye mipira hii ambayo inaitwa hose pipe ambazo zimekuja za kutosha kabisa. Kwa hiyo ukishachomeka hapa mpira wako huu, asali itaweza kuvutwa huku. Baada ya kuwasha honey pump yako, asali itavutwa automatic kuja kwenye chujio lingine kubwa kabisa. Kwa hiyo ili hichi kifaa chetu kama tunavyoona kinaitwa honey pump, kina uwezo wa kuvuta asali kutoka kwenye honey sump kuja kwenye chujio lingine kubwa ambalo utaliona lenyewe nalo linaunganishwa kwenye umeme, ambalo lina sensa. Hii ni sensa ambayo ukishawasha tu switch yako hapa, asali ikiweza kujaa humu ndani, utaliona kuna chujio lingine ambalo litarahisisha ile asali iweze kuchujwa vizuri kabisa. Kwa hiyo asali itaweza kujaa kwenye hii inaitwa honey sieve pamoja na pampu yake. Kwa hiyo yenyewe inaweza ikishajaza asali, asali inavutwa na pampu kwenda kwenye storage honey tank. Kwa hiyo ni kifaa chetu cha tatu ambacho tumekipokea ambacho kinaitwa ni pressure filter, yani inafanya filtering kwa kutumia pressure. Kwa hiyo ikishajaza asali hapa, inachujwa kwenye hilo chujio, inatoka kwenda kwenye storage honey tanks. Pokea kinaitwa pollen dryer. Kama tutaona, hii ni mashine ambayo itasaidia sisi baada ya kuweza kuvuna chavua kutoka kwenye manzuki zetu, basi ile chavua tutaiweka katika hivi ni container ambazo unamwaga pollen hapa na kuiweka ndani ya kifaa kwa ajili ya kufanya nini? Kukausha. Tuna sample kidogo ya pollen ambayo tutaiona hapa. Sasa hii ni chavua ambayo iko tayari imekaushwa na mashine yetu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba zao lingine la chavua inaweza kuanza kuvuna na kukaushwa kwa kutumia kifaa hichi.
Naitwa Debora Macha, ni afisa ugavi wa shamba la miti Sao Hill. Tuna hakika kwamba gari hili litaendelea kuongeza ufanisi katika shamba letu la miti, hususani katika upandaji Na shughuli nyingine zote ambazo zinakuwa zinafanyika katika shamba la misitu Sao Hill.
Kwa majina anaitwa Titus Matthew Kiduko, fundi sanifu mwandamizi magari na mitambo. Hapa nipo kama kaimu mkuu wa karakana. Ni matarajio yangu makubwa kufanya usimamizi wa hali ya juu ili vyombo hivi tunavyoletewa na serikali viweze kudumu na kuleta ufanisi katika kazi za shamba. Wito wangu kwa madereva, yeyote atakayekabidhiwa gari au chombo cha serikali aweze kukitunza, aweze kuzingatia yale masharti ambayo amepewa na viongozi wake na pia na waundaji wa chombo chenyewe. Hapo mitambo au gari au chombo chochote kinaweza kudumu kwa muda mrefu.
Kazi hivi vinaenda kuchochea kasi ya utekelezaji wa majukumu ya shamba la miti Sao Hill, lakini pia TFS kwa ujumla katika upandaji mkubwa ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa mazao ya misitu kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.